Rais kwa kila eneo umemtaja Mheshimiwa Rais kwa mchango wake mkubwa katika jimbo la Butiama. Sasa ni awamu ya kipindi chake cha pili, hii awamu ya sita. Unamzungumziaje Rais Samia?
Rais Samia mimi naweza kusema ni rais ambaye ni rais mpenda maendeleo, ni rais ambaye ana maono ya kuibadilisha nchi yetu. Ukimwangalia Dr. Samia Suluhu Hassan unamlinganisha na baba wa taifa wakati anaanza kulijenga taifa hili, kwa sababu ukiangalia anatekeleza maono mengi ya baba wa taifa kwenye sekta ya afya. Na bahati nzuri mimi nimebahatika kufanya naye kazi, amewahi kunipa kazi ya unaibu katibu mkuu TAMISEMI. Amejenga zahanati nyingi sana nchi nzima, amejenga vituo vya afya vingi sana nchi nzima, amejenga na kumalizia hospitali za wilaya nchi nzima, lakini ameweka vifaa na vifaa tiba katika hivyo vituo vya kutolea huduma za afya nchi nzima. Sasa hivi unakwenda kwenye vituo vya afya unakuta kuna vifaa vingine kama hata vya x-ray, zile digital x-ray za meno ambazo unazipata Muhimbili za kisasa kabisa. Kuna x-rays digital unazipata kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo ni kweli ana nia ya moyoni kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata afya njema. Lakini ukija kwenye sekta ya elimu amefanya mambo mengi makubwa. Amejenga shule nyingi sana nchi nzima za msingi na za sekondari. Ameamua kujenga madarasa ya awali nchi nzima. Amekwenda kuanzisha shule za amali, zimejengwa sasa hivi shule zaidi ya 103, na katika hizo shule za kihandisi. Zamani ulikuwa unasikia Moshi Technical, Arusha Technical, tunakwenda zilikuwa shule chache, 6 tu. Sasa tunakwenda kuwa na shule za namna hiyo 29. Lakini shule nyingine 74 za amali mbalimbali. Kwa hiyo unamuona kabisa anatekeleza falsafa ile ya Mwalimu, ndoto ya Mwalimu ambayo alikuwa anataka tuwe na taifa la kujitegemea. Ambalo ukiwa na taifa la kujitegemea maana yake elimu lazima imfundishe mtu apate maarifa na ujuzi ya kumfanya awe sehemu ya jamii anayoishi. Sio elimu ile ya kumfanya ajione yeye ni mgeni katika jamii anayoishi. Kwa hiyo ukiangalia hayo, lakini ukiangalia barabara, amejenga barabara nyingi nchi nzima, sio tukiongelea Butiama tu, nchi nzima. Lami zimeongezeka, barabara zenye kiwango cha changarawe zimeongezeka. Ukija kuangalia masuala ya utoaji wa mikopo, na sasa amebadilisha kanuni na amehakikisha kwamba baadhi ya majiji kama nani halmashauri kama 10 watapata mikopo kupitia mabenki, na amehakikisha kwamba wananchi wanapata mikopo. Lakini ukija kuangalia masuala ya uchumi, uchumi umekuwa ukikua. Lakini jambo la msingi ambalo linaonyesha sasa hayo mambo amejenga, amehakikisha kwamba wananchi, ameajiri Watanzania wengi sana katika kipindi chake, sekta ya afya, sekta ya elimu, masuala ya utawala bora, watendaji wengi wa vijiji na kata wameajiriwa katika utawala wake, kwa sababu wengi wa Tanzania bado hawana ajira, lakini kwa kipindi chake tayari amefanya mambo makubwa, ameajiri watu wengi sana. Unakuja kuangalia miradi ya maji. Ukiangalia Butiama, kila jimbo lina miradi ya maji. Hayo ni mambo makubwa sana ambayo amefanya. Lakini amepeleka, kuna miradi, ndio maana unaona katika kipindi hicho sekta ya afya hata vifo vya mama kwa mtoto na vifo vinavyotokana na uzazi wa kina mama vimepungua kutoka vifo 556 katika vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 katika vizazi hai 100,000. Na sasa hayo yote ni kutokana na uongezaji wa utoaji wa huduma bora ya afya, mambo ya sekta ya maji. Kwenye kilimo ndio unasikia kwanza nani aliongeza budget karibu mara tatu kwenye kilimo. Kwa hiyo ambacho kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ameajiri vijana wengi sana kwenye upande wa polisi, upande wa magereza, upande wa zimamoto. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye anataka watu wapate maisha mazuri. Na ukiangalia pia amepunguza masuala ya nani, ameongeza sana masuala haya, sijui kwa Kiswahili, masuala ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa kazi kwa watu wa makundi yote. Na hasa akina mama katika kipindi chake wamepata fursa nyingi, lakini wenye ulemavu wamepata fursa nyingi, unaona tunao mpaka wengine bungeni pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana amekuja kwa kweli kufanya ukombozi. Unajua watu wanapenda kusifia mtu baada ya kuwa ametoka kwenye nafasi yake, lakini kwa kweli anafanya mambo mengi makubwa, na ni mama ambaye ameonyesha, ni rais ambaye ameonyesha kwamba anahitaji masuala ya amani na utulivu na mshikamano na upendo. Unaona alivyokuja akajaribu kushirikiana pia na wapinzani, ambapo akawaruhusu wafanye maandamano, akawaruhusu kukaa nao kufanya zile 4R.
Kwa kuna mambo mengi makubwa ambayo amefanya. Na ukiangalia sasa hivi tulikuwa anatekeleza ameingia kutekeleza awamu ya mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo, ule wa kuanzia mwaka 2020 na 20 21 hadi 25 26 ambao unaisha Juni mwaka huu, na ameutekeleza pia kwa mafanikio makubwa. Lakini sasa na katika kipindi chake hiki tayari ametengeneza dira ya mwaka 2050 kama ulivyoona bunge ambalo tulikuwa vikao vilivyoisha jana, tayari ametengeneza dira ya miaka 25 ijayo, kwamba tunataka tuwe na taifa ambalo hali yake ya uchumi itakuwa ni ya kiwango cha juu, uchumi wa kati, hadhi ya juu, upper middle income countries, ambapo tutakuwa na pato la taifa la trillion US dollar trilioni 1, sio jambo dogo. Lakini pia kipato cha mtu mmoja mmoja US dola 7,000. Lakini ili kutekeleza hilo tayari ametengeneza zile nyenzo, tayari ametengeneza mpango elekezi wa maendeleo wa muda mrefu wa kuanzia mwaka 26 27 hadi mwaka 50 51. Kwa Kiingereza wanasema long term perspective plan. Ni mpango wa miaka 25 tayari umepatikana, lakini ameshatengeneza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Tayari miaka 5 hii tunaanza sasa hivi 25 26 mpaka 30 31, miaka 5 hii nini tunakwenda kufanya? Na tayari wametengeneza tena mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja, lakini na mwongozo wa mpango wa budget. Haya ni mambo ambayo tumeyajadili katika kipindi hiki. Kwa hiyo tayari ameshajiseti kwamba sasa tunataka kukimbia kwa kasi kubwa kujenga nchi yetu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na maisha bora na ustawi kwa wote. Lakini ni rais ambaye anasisitiza sana masuala ya amani, mshikamano na upendo. Lakini ni rais ambaye sasa anajipambanua katika dira hiyo kwamba tunatakiwa tuhakikishe tunaongeza ajira nyingi kwa vijana wetu. Tutaziongezaje? Ndio tunaziongeza kupitia mfumo wa elimu, hasa elimu ya amali, lakini matumizi mengi ya sayansi, teknolojia na ubunifu tunakwenda kutumia kipindi hiki. Lakini unaona kwamba tunakwenda kushirikisha utekelezaji wa mpango huo utahusisha 70% ya fedha za kutekeleza mpango huo zitatoka kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo sekta binafsi manake wataajiri ndio engine ya kwenda kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi yanakuwa bora na ustawi, maisha bora kwa wananchi wote na ustawi. Kwa maana yake sekta ya binafsi itatoa ajira kwa Watanzania walio wengi. Lakini unamuona ni rais ambaye ameanzisha wizara mahususi kabisa kwa ajili ya vijana. Vijana wa Tanzania wajaribu kuwa na utulivu, mipango mingi mizuri inatekelezwa kwa ajili yao. Wao wataishi Tanzania ambayo ni Tanzania ambayo ni nzuri kabisa. Sasa hivi tayari kuna treni za umeme ambazo tulikuwa tunaziona kwenye nchi nyingine. Mimi nimekwenda Japan, unaona kwenye nchi nyingine. Sasa hivi treni hii kama kutakuwa na utulivu na watu wakatoa ushirikiano, tunakwenda kuwa na treni ya umeme ambayo sasa hivi unaona unatoka Dar es Salaam unakuja hapa. Tunakwenda kuunganisha kwenda mpaka nchi nyingine. Tunakwenda kuanzia Mwanza. Unaona anataka kutuunganishia reli, anataka kuunganisha bandari za bahari ya Hindi. Kwa mfano bandari ya Tanga, anataka aunganishe reli kutoka Tanga inakuja mpaka Musoma. Unaona haya mambo yote ni ndoto kubwa sana alionayo ambayo inahitaji ushirikiano. Kwa hiyo watumishi tu wamuunge mkono kwa kufanya kazi kwa business unusual. Kwa kazi yani business unusual, wasifanye kazi kwa mazoea. Wajitume sana na waelewe kuna kitu kinaitwa change of mindset, kwamba change of mindset, kwamba fikra za wananchi zibadilike, hasa wananchi wanaofanya kazi userikalini. Mara nyingi wanadhani kwamba wenye kuleta maendeleo ni wale walioko sekta binafsi. Sasa na hawa walioko serikalini nao wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa kuleta matokeo. Kama ulivyosikia jana waziri wa ofisi ya Rais mipango na utekelezaji anasema tufanye mambo, tunataka kuwa na results oriented. Yani watu tuwe tunataka matokeo. Na kama unataka matokeo lazima uwe na mipango inayoeleweka. Kwa hiyo hao nao wamuunge mkono. Kinachotakiwa ni kwamba hawa ambao hawawajibiki wawajibishwe ili kusudi twende kwa kasi. Vinginevyo tusifanye kazi kwa mazoea ili kusudi ndoto zake ziweze kutimia. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi kwa mazoea au wanataka wasimamiwe baada ya kujisimamia. Sasa hilo nadhani ndio jukumu ambalo na waziri mkuu naye amesikia amesema kwamba wale watakaofanya vizuri watapewa zawadi, wale ambao watafanya vibaya watapewa zawadi. Kuna Watanzania wengi sana wanahitaji kufanya hizo kazi kwa kujituma. Kwa hiyo kama mtu amepewa kazi kwenye ngazi za halmashauri, Fedha zinaingia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 madarasa hayajajengwa na hashtuki. Watu wa namna hiyo sidhani kama watakuwa na nafasi nzuri ya kutusaidia kwenye nchi ambayo tunataka kwenda.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Asante.